Bwana, ni muda na wakati mwingine ambapo unazungumza na miongoni mwa washirika ambao wanapatikana kunako tamthilia kubwa kabisa ya dunia. Nisiposema kubwa nitakuwa stendi haki. Moja kati ya tamthilia ambazo kwa sasa zinafanya vizuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia hizi tamthilia zetu za YouTube, bila shaka utakuwa unaifahamu. Moja kati ya tamthilia ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Asma Comedian. Kulia kwangu ni miongoni mwa washirika ambao wana kijiji chao. Kusoma baadhi ya comment wengi kabisa wanamtaja jina la Mudi, wengine wanasema Kanji, kila mtu anaongea kwake. Mzee nakwaje?
Bwana fresh ndugu kama kawa.
Kama kawa. Jina lako sasa ni lipi? Mudi, Kanji ama yote si yako haya?
Haya yote sio yangu, ila jina langu kabisa nilozaliwa naitwa Shaban Ramadhani. Ila Kanji limetokea kwenye masuala ya sanaa na Mudi pia hivyo hivyo, kulingana na aina story na madirector wanavyonipa majina.
Character ya ulevi imekukaa mzee wangu, hongera.
Nashukuru sana.
Vyombo lakini unapiga?
Hapana. Hapana. Ya watu wengi huwa wananiuliza vipi ukiigiza unakunywa au vipi? Hapana, mimi situmii pombe. Mimi ni mlevi sana vinywaji tu hivi energy si nini nini hivyo.
Hapo sasa tunasema mashallah.
Alhamdulillah.
Comment nyingi zinasemaje vile ambavyo una act, maana karakta zako kubwa ni zile zile tu, kwa mlevi, kwa mlevi, mlevi wa huku na mahusiano ambayo yanaumia umia, mlevi wa huku labda una mahusiano ambayo hayaeleweki. Mtaani vidole vipoje? Watu wanapokuonyesha vidole kwa nia mbaya, wanakusema vizuri ama wanakupongeza au?
Mi tukianza na comment wananipongeza kwa kazi ninayofanya, lakini pia wanaona the way ninavyoibeba jamii kwenye watu wale ambao kama Mudi, yani kama Mudi ambao wanalewa, hawa nini, hawasaidii ndoa zao, yani hawapokea na ndoa zao. Kwa hata mtaani wanaona anafanya kitu kizuri. Kwa sababu nazidi kuwakilisha jamii ili waweze niwakosoe wale ambao hawakei wake zao wakae katika mstari ya.
Wewe mzee wangu umesema wewe ulewi, lakini nataka nikuulize swali. Kuna mahusiano gani kati ya mwili kufanya kazi hivi na kulewa?
Nafikiri ni ubunifu tu na imradi tukuleta kitu tamu katika sini. Na unajua tena ukiwa umelewa unakuwa unaongea kitu ambacho hakiko katika mfumo mzuri ya. Kwa unajikuta unalopoka tu. Kwa pale ni kulopoka tu, unajua mtu kilewa unalopoka hivi na hivi, mradi mwanamke naye akuona huna akili kwa sababu ushalewa, kwa unalopoka chochote. Ila hakuna uhusiano wowote eti ukilewa hapa huku bado ni uongo ya.
SINDI KAKOLANYA, bila shaka jina sio geni kwako. Ni mwanamke design gani kwako? Ni mke wa design gani? Tumdescribe au tumchole hivi.
Sindi ni mwanamke mpambanaji, mwanamke shupavu, mwanamke mwenye upendo, mwanamke mwenye future na mwanamke mwenye kumpambania mume wake atoke katika hali fulani afike kwenye hali fulani, na anawishi kwamba watu wanaomzunguka naye aonekane ana mume bora. Kwa hiyo anajitahidi sana kumweka sawa mume wake, lakini mume wake ndio hivyo, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mimi namsifu sana, ni mwanamke mpambanaji sana. Kupata mwanamke kama yule, kusema kweli, hata watu ambao wanaotazama dunia, wanaume wengi wanawishi kupata mke kama yule. Yeah.
By the way, nikupongeze, umekuwa ni miongoni mwa character ama miongoni mwa washiriki ambao watu wanasema kwamba bila ya Mudi hii tamthilia dunia haiendi. Hongera kwa hilo, alafu nataka nifahamu kwamba scene yako ipi the best kuanzia episode ya kwanza hadi hii ambayo umeshia sasa hivi hivi, ambayo ukiitazama unasema da, hapa nilinyosha hapa.
Sini the best kwangu kusema kweli, na ilikuwa pia surprise. Na mimi mara nyingi nimekuwa mchekeshaji sana. Lakini director aliniambia sasa kuna scene na kutaka usichekeshe watu, nataka uwalize watu. Hii ambayo episode namba 8 hii ya mwisho.
Kuna Jordan hapo.
Niko na Jordan. Yaani scene fulani ambayo nilipiga afu nikamvaa yule mke wangu, nikavaa nilivyo, nikavaa na jamii ilivyo, nikajikuta naigiza na alia. Mwisho wa siku imekuwa vizuri, watu wengi nimewachekesha, kila episode inachekesha. Lakini hapa kusema kweli hata mwenyewe nikiangalia kuna chozi linanitoka. Hii ni scene the best sana kwangu.
Kweli bwana, nikupe maua bwana, ile maneno ambayo uliyozungumza Jordan. Jordan nikaa kama anakuangalia. Huyu ni mlevi kweli au anatuigizia? Ni maneno fulani ambayo ni conscious. Mtu anataka akuibie mke, lakini kila akijaribu anakutana na zambavu kwamba mke anaenda kumwambia mumewe. Hivi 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 haya yapo haya?
Haya hapo ni mapenzi tu baina ya wawili ambao wanapendana. Kwa hiyo kinachomtokea mwenzako huko, yani kimekutokea wewe mtaani, kimekukwaza, una mtu ambaye unampenda, umemweka moyoni, ni vizuri kumwambia. Ya, mimi nafikiri ni vizuri kumwambia kama mmependana kweli, mmeshibana, lazima mwambie mwenzako kuna changamoto gani, mjue mnaisolve vipi, mnaisolve vipi.
Nikutana na mtu mmoja ananiambiaga, anasema kwamba ukiona watu wapo kwenye mahusiano, whether ni mwanamke ama mwanaume, akatongoza ama akatongozwa, au kwa mfano vile ambavyo SINDI Kakolanya kama unavyomuita mwenyewe ametongozwa na Jordan, alafu akaja kukwambia wewe, maana yake amemkataa. Otherwise kama ingekuwa amemkubalia asingeweza kukwambia. Hii unaikubali?
Hiyo kidogo na ya inawezekana, ila kwa moyo wa Sindi hapana. Sindi yani amebeba uhusika mzuri sana. Sidhani kama amekuja kuniambia kwamba hajampenda. Angempenda mwanaume mwingine asingekuja kuniambia. Hapana, nafikiri ni mapenzi tu.
Kwa hiyo tutegemee kwamba mwanaume yote ambaye atamtongoza Sindi lazima aje akwambie.
Lazima aje kuniambia kwa sababu ni mwanamke ananipenda. Mimi mwenyewe naona kabisa ananipenda. Yeah.
Kwa nini unaishi vile sasa mzee wangu, mwanamke anapambana, mwanaume ndio vile, wewe huwezi kuishi bila maji, inakuwaje?
Director tu katika dunia alivyoitengeneza, dunia ina vitu vingi. Kwa hiyo mimi lazima nibebe uhusika wa wale ambao wapo mtaani, ambao wanalewa sana, hawajali familia zao. Kwa hiyo lazima ifike stage hata akipata nafasi ya kumtazama Mudi waone kweli kuna kitu cha kujifunza. Yeah.
Si nyingine ambayo ilikuumiza sana kwenye kuact kwako kote kwenye ile tamthilia Dunia?
Kutoa nywele zangu.
Afu ulinyoa kweli mzee wangu.
Zile bwana iliniumiza, lakini sio sana, kwa sababu mimi mwenyewe naipenda sanaa, naipenda karakta yangu, na unatakiwa unyoe, sini nataka unyoe kwa sababu ni mume ambaye hajijali, nipo hovyo.
Na director kashasema ulikuwa unyoe.
Kwa hiyo napewa hela na kunywa, ushaona eh? Kwa hiyo director bana, hapo natakiwa unyolewe, uwe smart the way sini inavyokutaka unyoe nywele zako tena upara. Basi kabisa hamna shida, kwa sababu na mimi mwenyewe napenda. Dunia ni kubwa, ni tamthilia kali, watu wanaitazama wengi, na ni njia nzuri ya mimi kuonyesha kipaji changu. Akasema sawa tufanye hivyo, tukafanya na imekuwa nzuri sana ya.
Hivi Dunia ni tamthilia design gani kwako? Au kama unamuelezea mtu kwamba aje aitazame Dunia, Dunia ni nini hasa? Mimi nishaiona, najua each and everything ambacho kinapatikana kwenye tamthilia ile. Wewe unaona Dunia ni kitu cha aina gani? Dunia ni dude la aina gani hasa?
Nikisema nizungumzie Dunia, ni bonge moja la series ambayo kila aina ya maisha yatakuwepo humo. Kwa haya ambayo tunayaona yapo na mengine yanazidi kutengenezwa. Kwa ni maisha yetu haya haya tunayoishi. Kwa hiyo kama umekosa nafasi, mimi nakuomba mtazamaji, tafuta muda wowote, kaa vizuri na simu yako, TV, chochote kile. Kaa vizuri, tazama Dunia, utajifunza vitu vingi sana. Ni bonge moja la series kusema kweli, naongea kutoka moyoni. Pia ni shabiki, naigiza, lakini pia ikitoka lazima nikae niangalie. Muda nakaa naangalia vizuri na naona kabisa najifunza, na kuwa sasa mtu nje ya uigizaji, na kuwa ni fan pia wa Dunia.
Unaangalia mwenyewe? Hivi kuna watu, kuna wasanii wengine wanasema kwamba hawawezi kujitazama. Wewe unajiangalia kile ambacho umekiact.
Ya, mimi kusema kweli najitazama, najiangalia wapi nakosea, wapi napatia, nini niongeze, nini nipunguze. Ya, huwa najitazama kusema kweli.
Ile siku umeiba hela yako mwenyewe ile ilikuwaje pale? Au ulijisikiaje? Umeenda kuiba hela ambayo mkeo alipanga akupe. Hivi ulijisikiaje pale?
Nilijisikia nimezingua. Ila nikazuga tu pale, nimejiibia, lakini nilizingua kwamba nimeandaliwa kitu kizuri pasipo mimi kujua, nikajionea da uwizi sasa ni miayusho, uwizi mpaka wa kujibia mwenyewe. Ni jao, nijisikia aibu kusema kweli.
Kile ambacho Mudi anakiact, kile ambacho anapresent kwenye jamii. Kuna kitu ambacho jamii inatakiwa ijifunze kupitia kwenye vile ambavyo unaishi na mahusiano yako wewe na Sindi Kakolanya.
Ya kweli jamii itakuwa ijifunze sana.
Kipi cha kunoti pale?
Cha kunoti pale, unapokuwa na mwanamke ambaye anakupenda, anakujali, jaribu na wewe kufata kile anachokitaka. Jaribu kufata ndoto yake kwako.
Kwa hiyo tukijisahau kama vile Mudi, end of the day leo kakuletea taarifa, nimetongozwa, nimechezewa, mwisho wa siku atachoka. Akishachoka, amekupambania sana, jaribu kubadilika, mme wangu, fanya hivi, fanya hivi, tuishi katika mfumo huu, tulenge hichi, tulenge hichi, mpaka mtaji anakosa wauji. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze sana kama mwanaume, au wewe ni mwanamke unaishi na mwanaume mwenye malengo, lakini mwanamke unalewa sana, hauishi kwenye ndoto zako, watoto hampati, au wewe ni mwanaume unalewa kama mimi. Hivyo tunatakiwa tujifunze sana, tubadilike. Maisha haya kuna kesho pia. Kwa kupitia Mudi na mkewe kuna maisha kujifunza sana. Pia tujue kuna watu wanaishi katika hali ya chini. Umeona, tunachotakiwa kufanya ni kuheshimu. Mtu anauza uji, mtu anafanya biashara yake yoyote, mheshimu na kazi yake, anakuletea wewe, ni exchange to good to good, unatoa hela, mimi nakupa kitu fulani na malengo yangu na familia yangu. Kwa hiyo tuheshimu pia. Wewe unaishi kwenye gorofa, unaishi kwenye nyumba kali nini, lakini pia kuna watu wanaishi chini, lakini wote tunaishi the same. Tumezaliwa wote, tutakufa wote, kila kitu. Kwa hiyo tukiangalia familia ya Mudi, tujifunze pia kuna watu pia wanaishi maisha hayo. So kudharau pia, kumchukulia kulingana na udhaifu wake, basi unamtongoza, unamdanganya danganya, mwisho wa siku unamtumia, unakuwa unawatoa kwenye mfumo wao.
Tutarajie siku ndoa ya Mudi na Sindi itakuja kuvunjika?
Hiyo ni siri sasa.
Labda kwa matendo ya Mudi, labda Sindi kuja kutongozwa, Jordan kuja kumuini.
Mimi nafikiri wakiendelea zaidi kuiangalia dunia watajua mbele kutakuwaje. Sababu mimi mwenyewe sijui director anafikiria nini kichwani mwake, lakini nikiwa kama shabiki naona kama Mudi anaweza akaenda kupotea, mwanamke akabadilika, nikiwa kama shabiki, au nikiwa kama shabiki Mudi pia anaweza kabadilika, kakaa kwenye mfumo hivi the way alivyotoka kulia hapa. Nafikiri kuna kitu cha kujifunza hapa. Kwa hiyo mimi naomba tuzidi kuangalia dunia episodi zijazo, kwa sababu director alivyosema sio ya leo wala kesho kuisha hivyo.
Wanasema ndege wafananao ndio walikuwa pamoja. Ni nzuri kwa wewe kuacha pombe, kuishi kwenye maisha ya kawaida pasi na ulevi kama mkeo anavyoishi, utafutaji, uhangaikaji kupata riziki hapa na pale, ama ni nzuri mkeo aingie kwenye pombe kama vile siku ambayo umemshawishi alewe, akalewa mkaanza wote kuimba pale ndani. Kipi kizuri kati ya hivi viwili?
Kizuri ni mimi kubadilika, kuachana na pombe, kufata yale ambayo anafata mke wangu, halewi, anafanya biashara zake. Kwa na mimi nikiacha pombe, hela ninazozipata kupitia pombe, nina uwezo kukaa kidogo kidogo na mimi nikapata mtaji wa karanga, nikauza, nikapata faida, naye akapata faida, tukachanganya, yeye ana uji mimi na karanga. Hela unaobaki tutalipa kodi, tukitoka hapo tutanunua kitu ndani, ushaona eh? Kuna vitu vingi vidogo vidogo vya kuweka ndani pale, tunahitaji ka TV fulani ka mchongo. Kwa hiyo tukibadilika, nikiacha ulevi, kwa naamini nitafanana vizuri sana na Sindi. Kwa tutapaa wote pamoja, tutaenda vizuri. Lakini ni mbaya sana kulewa wote wawili tukaingia katika jamii, mwisho wa siku hatutaruka pamoja. Itafika stage tu lazima mafuta yachanganyike, ya nini yawe tofauti na maji, kwamba maisha ni maisha, haya maisha ya ulevi na nini sio kabisa. Yeah.
Ulibeba mawe pale ukamwambia mkeo, bwana njoo nipokee. Mwisho wa siku mke wangu hizi nyama utanipikia supu. Hivi kuna kitu cha kujifunza pale, kuna nyumba zetu za kupanga hizi na vitu kama hivyo.
Yeah, kuna cha kujifunza. Director aliwaza kitu kikubwa sana, hata mwenyewe alivyoniambia ilikuwa surprise sana kwangu. Akasema wow, this is nice, kwa sababu kitendo cha umekosa, umetoka kazini, umekosa, ukibeba kitu chochote, unajua mwanamke anafurahi hata umletee pipi ya 200. Ushaona eh? Zawadi hiyo wenzio waone, inakuwa pia ni nzuri pia. Na nilipobeba kuingia ndani, nje jamii iliona kabisa ya nyama na nini, leo wana enjoy kweli, kwa sababu ya ndani ni ya ndani. Hautakiwi kuangalia, hautakiwi kutoa ya ndani kupeleka nje. Kwa hiyo yale mawe ni siri yetu sisi. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelimisha jamii kwamba kuna wengine wanafagia maganda mayai lakini ndani wanakula ugali mlenda, lakini ni hao wameshiba. Ingekuwa matumbo yana vioo tungeona sasa siri za watu. Lakini kusema kweli ni funzo moja zuri sana kwa sisi wanaume jamani, au mtu yoyote umetoka sehemu unaona kabisa umekosa, beba hata karanga ya 200, ina thamani kubwa sana unajua. Mimi nilikosa hela, Nikabeba mawe, lakini mke wangu alinithamini. Na hata watazamaji walivyoitazama wameona yes, kuna kitu fulani kizuri. Pia hata upendo uliongezeka pale licha ya kuweka mawe, kwa sababu hata mwanamke pale alisema kwamba kwa kuwa leo umeleta mawe, ipo siku nyingine utaleta kitu fulani, akiamini nitapata. Kwa pia haipaswi mwenzako akakuletea pipi ya 200 ukachukua ukamtupia, kesho atakuja na kikubwa. Kakuleta tap pipi ya 200, kumbe ndani yake na funguo ya gari, umemtupia akaja kufungua funguo ya gari, nje kuna renji, utamwambia nini? Na kuwa serious. Pengine angepekua yale mawe, kuna funguo ya gari chini. Yeah. Kwa hiyo ni kitu fulani kizuri sana jamani, kwenye mahusiano ni nzuri sana kuleteana zawadi. Umekosa chochote tu kidogo dogo, mwambie mwenzio.
Sawa, tumalize basi, zungumza na mashabiki zako, watu ambao wanampenda Mudi the way ambavyo anaact, watu ambao wanapenda ile ndoa ya Mudi na SINDI Kakolanya.
Kwanza niwashukuru mashabiki zangu na mashabiki ambao wanafuatilia Dunia kuanzia familia Mzee Kicheche, si wapi, toka nilivyoanza kuonekana kupitia brandi ya Baba Asma. Tunawapenda, tunawajali. Endeleeni kufuatilia kazi zetu, lakini pia endeleeni kufuatilia Dunia. Msiache kucomment, msiache kushare, lakini pia Mudi kama Mudi na mkewe tunawashukuru sana. Mjifunze kupitia sisi, lakini pia mjifunze kupitia sisi nyingine za Dunia. Tunawajali. Tuna vitu vingi vizuri katika maisha vya kujifunza kupitia sisi zetu, kupitia Dunia hii. Kwa hiyo usiache kuitazama. Mimi ni hayo nafikiri zaidi.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana huyu bwana ni Mudi, mmoja kati ya washiriki ambao wamefanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Dunia. Ukishuka chini pale kuna Agano anatambulika kama Kanji. Hebu tuambie kwenye comment hapo vipi ambavyo Mudi anakukosha uhusika wake, vipi ambavyo anakuburudisha na vipi ambavyo ungetamani kuendelea kumuona akifanya vizuri zaidi. Lakini nikwambie kama ndo mara kwa kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.